Pita namna hii na kuona bajaji na wengine baiskeli zinapita, kuna kitu kinakaa ndani yangu kuniambia kwamba maisha ni safari, na maisha jinsi gani yalivyokuwa ni safari. Kuna wakati mtu aliyekuwa kwenye bodaboda atafika kwenye kituo chake ambacho anapaswa kufika. Wale waliopanda daladala, wale waliopanda bajaji, wale waliopanda magari makubwa, kila mmoja na kituo chake. Akifika kwenye kile kituo ni lazima ushuke, lazima ukifika kwenye kituo chako utashuka. Sasa ndugu yangu mpendwa, kwa kusema hivyo nataka nikwambia kwamba maisha yetu tuliyokuwa nayo leo hii, pumzi tunayovuta leo hii, hatujui siku wala saa wala muda ambao tutaweza kufikia kituo chetu cha mwisho, kwa sababu upo wakati ambapo ndugu zangu, siku ile tutasimama mbele za kiti cha rehema, tutasimama mbele za kiti chake Mungu, mimi na wewe tutatoa hesabu ya matendo yetu. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, atukuzwe na ahimidiwe huyu Yesu Kristo ambaye hakuona shida kubeba tatizo langu mimi na wewe, hakuona shida kubeba dhambi zetu mimi na wewe. Leo hii ndugu yangu, unaweza ukajivunia uzima uliokuwa nao, unaweza ukajivunia mavazi mazuri uliokuwa nayo, unaweza ukajivunia gari zuri uliokuwa nalo, unaweza ukajivunia simu yako ambayo umenunua 400,000, 500,000, unaweza ukajivunia kiatu chako kirefu, ama ukajivunia gauni lako, ama ukajivunia jinsi yako, vyovyote vile. Lakini nakwambia kama vile ilivyokuwa majani ama niseme mimea katika mashamba, muhindi unachokifanya, muhindi utakuwa, lakini itafika wakati ule muhindi utakauka. Ule muhindi ukikauka, unachokifanya ni kuukata ili tukapate kupanda muhindi mwingine. Ndugu yangu, Yesu Kristo alifanyika kuwa ndiye mmoja mwenye kufa na kuchukua dhambi za ulimwengu. Tukifungua kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 inaeleza kwa jinsi gani Mungu alivyokuwa na upendo katikati yetu. Mimi binafsi kitendo cha kukuona wewe hapa, kuona wengine mnapita na bajaji, Mungu awabariki, mnapita na magari, Mungu awabariki, mnaopita na daladala, Mungu awabariki. Ninawapenda kwa sababu najua ni Mungu amewapatia fursa ya kuvuta pumzi ndani yenu. Isingekuwa huyu Mungu aliye mbinguni kusema kwamba mpumue leo, leo hii wewe ungeitwa marehemu. Leo hii ndugu yangu wewe ungeitwa yule aliyekuwepo. Lakini atukuzwe Mungu, ahimidiwe mwenye uweza na mamlaka, hata amenipatia mimi na wewe pumzi. Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu leo hii anapenda tukapata kufanya maamuzi yaliyo ya msingi ya kuweza kumkubali na kuishi katika pendo lake. Neno la Mungu nalo linasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, nitasoma nadhani mpaka kufikia ule mstari wa 19. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana auhukumu ulimwengu, ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminiaye yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu. Watu wakaamua kuipenda giza, watu wakaamua kupenda uzinzi, watu wakaamua kupenda uasherati, watu wakaamua kupenda bangi kuliko kumpenda Mungu, watu wakaamua kumpenda Diamond Platnumz kuliko kumpenda Yesu Kristo, watu wakaamua kupenda singeli na vibati kuliko kumpenda Mungu, watu wakaamua kupenda wasanii kuliko kumpenda Mungu. Ndio maana yake hiyo. Watu tumeamua kupenda giza kuliko kupenda ile nuru iliyokuja ulimwenguni. Ndugu zangu, kuna Vitu vingine katika maisha yetu tunavifanya tukiamini tunavifanya tukiwa tuko sahihi. Tunavifanya tukiwa tunavitenda tukijua tuko sahihi. Neno la Mungu linasema ipo njia ionekanayo kuwa ni nzuri, kuwa ni njema, kuwa ni sawa mbele za macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Leo hii ndugu yangu, nakuja mahala hapa kukueleza kuhusiana na Yesu Kristo kufa msalabani kuchukua maovu yako, kufa msalabani kuchukua madhaifu yako. Hiari ni ya kwako, aidha kupokea ama usipokee. Lakini ndugu yangu mpendwa, wakati mimi nasema kuhusiana na habari za Yesu, ninajua wako wapendwa wengine wamekuja na kujidhihirisha hapa katikati kabisa, hatujaanza hata kuhudumu, wamekuja kuanza kutusema, wamekuja kuanza kutubeza. Mwingine huko hapo tayari ushaanza kunenea mabaya, hajielewi yule, hajifahamu yule, hana kazi ya kufanya yule, hajielewi, hajiheshimu yule. Ndugu yangu, niko mahala hapa na kuletea upendo wake Mwenyezi Mungu. Ule upendo umewekwa na umefichwa katika Yesu Kristo. Leo hii matatizo yako uliyokuwa nayo, Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu, unaelemewa na kusumbukiwa na mizigo, nami nitakupumzisha. Lile giza ambalo lipo ulimwenguni, Mungu alikwisha kulitabiri. Kwa maana Mungu akasema kabla ya ujio wake Yesu Kristo, hakika mwanzoni kutakuwa na ukengeufu kwanza. Leo hii tunaona ukengeufu kwa mama zetu, tunaona ukengeufu kwa dada zetu. Si ajabu, si shida mwanamke ama dada ama mama kuvaa suruali siku ya leo. Neno la Mungu linakataza watu katika kuvaa suruali, wanawake. Lakini leo hii si ajabu unamkuta mama, unamkuta dada kavaa suruali yake, kavaa skin jeans, kavaa tight yake, hana habari, yani ni sawa tu. Wakati neno la Mungu linakataza hayo mambo, neno la Mungu linapinga hayo mambo. Watu tumeamua kuipenda giza kuliko kuipenda nuru. Yesu Kristo kaja duniani kufa kwa ajili ya madhaifu yetu, ili mimi na wewe tusamehewe makosa yetu. Yesu Kristo alikubali kupigwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu Kristo alikubali kudharauliwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Tuko mahala hapa kukuonyesha ule upendo, ile nuru iliyo yake Mungu aliye mbinguni aliyoileta mahala hapa. Ni ajabu ndugu zangu, tunapata kuona watu wengine wanapelekwa na magari kwenda kuzikwa. Sisi ni wazima. Gari linapita limebeba maiti mahala hapa, sisi ni wazima. Si kwamba kwa sadaka tunazozitoa, hapana, bali Mungu anatupa nafasi hii tufanye toba, tumpokee huyu Yesu Kristo, mwanaume atakayerejea duniani, mwanaume atakayekuja kuwachukua watu wake wote waliomkiri na kumkubali kuwa ya kwamba kweli alikufa kwa ajili yao na siku ya tatu akafufuka pale mautini. Haleluya! Ndugu yangu mpendwa, Yesu Kristo amesema ya kwamba hata tuache sisi yatima. Amekwenda kwa Baba ambako ni kwa Mungu kutuandalia makao, lakini ipo siku atarejea mahala hapa. Lakini atakaporejea mahala hapa, hatarejea kwa ajili ya wale watu wanaoamua kung'ang'ania katika giza. Yesu Kristo ndiye ile nuru iliyoachiliwa kwa ajili ya wanadamu wote. Yesu Kristo ndiye ile nuru iliyokuja hapa duniani, lakini watu wakaona kwamba ile nuru haifai, wakaamini ya kwamba kwa kumpiga Yesu Kristo, kwa kumchana Yesu Kristo, kwa kumtemea mate Yesu Kristo, waliamini ya kwamba wanachokifanya wanafanya kitu kilicho chema, kwamba walikuwa wakimwangamiza. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, ni kama hivi leo muda una saa hii, kama kaka, ndugu yangu, kama sisi tulipo mahala hapa, yaweza kuwa mahala hapa unatubeza, yaweza kuwa unaona kwamba tunachokizungumza hakina msingi. Yaweza kuwa ndugu yangu unaona ya kwamba kitendo cha sisi kuwepo mahala hapa tunapoteza muda, hatuna kitu tunachokifanya. Nataka nikuambie ya kwamba ile nuru ambayo ni Yesu Kristo Ile nuru ambayo ni Yesu Kristo, wakati maadui zake walipokuwa wakimpiga mijeledi, walijua ya kwamba wanachokifanya wanakifanya katika kitu chema, wanamuua, wanammaliza, wanamwangamiza. Hawakujua katika kupigwa, katika kuvunjwa, katika kuharibiwa, hakika haleluya, walikuwa wanampeleka katika ushindi. Kuna watu wengine wanasimama kumzungumzia Yesu kwa maneno mabaya. Wapo watu wengine wanasimama wakimzungumzia Yesu kwa maneno mabaya. Watu wote wanaomhubiri Yesu wanaonekana kana kwamba hawajielewi, hawajifahamu. Wanazungumza maneno ya kuwakashifu, wanazungumza maneno ya kwamba ni watu wasiojielewa, wasiojifahamu, lakini hawatambui neno la Mungu linasema ya kwamba iwe kwa hila, iwe kwa hila ama kwa amani, neno la Bwana litatukuzwa. Kitendo cha wewe kuzungumza, kitendo cha wewe kusema, kitendo cha wewe cha kusema vibaya juu ya Yesu Kristo, kumponda Yesu Kristo, kusema ya kwamba hafai, ndugu yangu nakwambia tayari umeshausaidia ufalme wa Mungu ukapate kujulikana. Ndugu yangu, niko hapa Mtanzania, niko hapa mwanadamu unayepumua, niko hapa kukusii urejee katika pendo kuu la Yesu Kristo. Mwanadamu, niko hapa kukusii ukapata kurejea katika nuru, ile nuru ya Yesu Kristo. Mwanadamu, niko mahala hapa, ninakuita, ninakuambia njoo kwake Yesu Kristo kabla muda hujachelewa. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima milele. Uzima wako wewe, amani yako, mafanikio yako, kuinuliwa kwako, kuinuka kwako ni katika Yesu Kristo pekee. Kwa maana Mungu ameficha baraka zako, Mungu ameziweka baraka zako katika yule Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako mpendwa. Ni watu wangapi uliosikia wameponywa kwa kupitia jina la Yesu Kristo? Ni watu wangapi uliosikia wamebadilishiwa maisha yao kwa kupitia jina la huyu Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia ya kwamba wamepokea majibu ya matatizo yao katika hili jina la Yesu Kristo? Ninakuita leo nikikwambia, Yesu Kristo anakwambia unapokuwa na shida, njoo kwangu, njoo kwangu. Leo hii unatatizwa, una masumbufu katika mwili wako, una ugonjwa, una shida na ndoa yako, una changamoto na biashara yako, huoni faida, huoni chochote. Yesu Kristo anakuambia njoo. Yesu Kristo anakuambia njoo. Yule Yesu Kristo aliyekufa msalabani anakuambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, maana Yesu Kristo ndiye nuru. Yesu Kristo ndiye nuru kamili ya utakatifu. Yesu Kristo ndiye nuru kamili ya utakatifu yenye kutusaidia mimi na wewe, yenye kutuwezesha.